Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Oh. Naja mbele zako Yesu we Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, Bwana Yesu, wewe ni mwema kila siku, haufananishwi kwa wema wako. Wewe ni mwema Bwana, yeah. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu Kristo. Popote ulienda ulitenda mema. Ni asante Bwana kwa wema wako. Kama sio wewe Bwana ningekuwa wapi? Kama sio wewe Yesu tungekuwa wapi? Tunashukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante Yesu Kristo, maana tumefaulu kwa uwezo wako. Watu wangetaka Bwana tuaibike. Watu wametamani Bwana tusiishi. Watu wametuua njia ile na ile. Wachawi wametumaliza. Watu wametunyang'anya Bwana vitu zetu. Lakini kwa wema wako Yesu Kristo umetutengeneza. Mungu Baba yangu Yesu Kristo, umetutoa pale kifoni, pale dhambini, katika dhambi Bwana ukatuleta ili tufahamu neno lako, tuishi maisha ya milele. Ninakushukuru Bwana kwa wema wako. Ni asante Yesu Kristo kwa wema wako. Naomba kila mmoja aliye hapa katika ibada hii akabarikiwe, akagundue wema wako, awe rafiki yako Bwana, maana wewe ndiye mwema, hakuna mwingine aliye mwema. Mwanadamu anaongea uongo, marafiki wametuacha, ndugu na madada wametuacha, familia na wazazi wameenda, Wametudanganya, wamefanya mambo yasiyo mema kwetu, lakini wewe Yesu Kristo wewe ndiye pekee wa kuamini kwamba wewe ni mwema. Yesu, asante. Bariki kila mmoja na ubariki neno hili twaenda kusikiza, na ni katika jina lako Yesu Kristo kuu twaomba hata kushukuru na kuamini. Amen. Nimekukaribisha katika ibada ya leo. Naomba ukasalimie mwenzako ukamwambie Yesu ndiye mwema pekee. Yesu ndiye mwema pekee. Mwambie, msalimie, mwambie Yesu ndiye mwema pekee. Fanya urafiki naye hata kuaibisha. Wacha tuende katika kitabu ndio tukaweze kufanya haraka maana masaa imeenda. Leo ninataka tusome kitu, tusome neno la Mungu kuhusu hekalu. Kuhusu hekalu. Swali ya kwamba inasema hekalu ni nini? Hekalu ni nini? Tuelewe hekalu, maana watu wengi tumepotea. Watu wengi tumekuwa watu wa hekalu tunalifanya kuwa nyumba zetu. Hekalu tumelifanya kuwa nyumba zetu. Tunafanya hekalu kama ni kitu kingine. Watu wengi tumefanya hekalu la Mungu tumelichanganya na mambo hayafai. Na tuko kanisani na tunasema hekalu, hekalu ama kanisa. Swali ya pili inasema biashara hekaluni ni nini? Maana watu wamekuwa wafanya biashara katika hekalu la Bwana. Na swali ya tatu inasema wafanya biashara hekaluni ni nani? Watu waliyefanya biashara hekaluni ni nani? Na swali ya nne inasema kujenga hekalu la Mungu ni ipi? Ni aje tujenge kale hekalu la Mungu? Ama kujenga hekalu, wewe uko unaishi, utajenga hekalu la Mungu namna gani? Ama yupi? Ama ipi? Swali ya tano inasema, ndiyo ya mwisho, tufanyaje tusiwe wafanya biashara katika hekalu la Mungu? Tufanyaje ama tutafanyaje ama tuko aje? Tufanyaje tusipatikane kwamba sisi ni wafanya biashara katika hekalu la Mungu? Haya, wacha tuingie katika kitabu cha John ndio tuelewe hekalu. Swali ya kwanza, hekalu ni nini? Katika kitabu cha John 2:14. John 2:14. Ndio tuelewe hekalu ni nini. John 2:14. John 2:14 inasema, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Aha. 15. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Aha. Ndio nataka tuelewe hekalu ni nini sasa. Swali ya kwanza inasema hekalu ni nini? Na jibu tutaipata katika mstari wa Tutaanzia 16 ndio tupate jibu. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu ya nyumba yako utanila. 18. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni. Hapa ndio tunapata swali kwa mstari wa 19. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. 20. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi hili ndilo jibu 21. John 2:21. Hili ndilo jibu la kwamba ujue hekalu ni nini. Maana Yesu alisema kwamba hii hekalu katika mstari wa 19, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Maana siku tatu, kumbuka ya kwamba siku tatu Yesu alifa, siku ya tatu akafufuka, mwili ukarudi nomo, mwili ukarudi vile ulivyo. Na akawaambia wanafunzi, shikeni mwili wangu, maana mzimu hauna mwili na mifupa. Mzimu ni roho, mzimu ni hewa. Yesu akawaambia, vunjeni nami vunjeni hekalu hili, nami nitalijenga kwa siku tatu. Maana unajua hujatambua ya kwamba wewe mwili wako ndio hekalu, ama wewe mwenyewe ndiwe hekalu. Hujatambua. Ndio maana unafaa uchunge sana mwili wako usijihusishe, ama roho yako isijihusishe na mambo ya dunia, kama jinsi Mafarisayo ama Wayahudi walisema hekalu hili limejengwa miaka 40, na wewe je, utalijenga kwa siku tatu haje? Na Yesu akawaambia ukiteremuka chini inasema ya kwamba hawakujua ya kwamba hekalu ni mwili wake. Hawakujua kwamba hekalu anasema anaongelea mambo ya mwili ambao wataenda wamuue, akufe na afufuke katika wafu, awe aishi tena. Ndio maana manabii wengi wanasema ya kwamba hekalu la Mungu ni mtu mwenyewe. Hekalu ni moyo wako. Maana Mungu hahitaji nyumba, haishi katika nyumba zimejengwa na mikono ya mwanadamu. Mungu mwenyewe alisema siishi katika nyumba ambazo zimejengwa na mikono ya mwanadamu, ila Mungu uishi ndani ya moyo wa mtu. Je, umetengeneza hekalu ndani yako ambao Yesu ama Mungu anaweza ishi ndani yako? Ni kumaanisha ukiwa hekalu la Mungu utakuwa umejaa wema. Ndio maana nimeanza nikiimba yeye ni mwema. Unajua wapendwa, tukikubali miili zetu ama roho zetu ama mioyo zetu zitumike kuwa hekalu la Bwana, zitumike kuwa hekalu la Mungu, kila wakati tutakuwa tunatembea kwa kutenda mema, kwa kuyafanya mema.
Maana watu wamejaa asi siku hizi, watu ni wabaya sana, kwa sababu miili zao vile zinawaambia hivyo ndivyo wamefanya. Kumbuka ya kwamba Yesu amekuja kurejesha kile kilipotea, kile mwanadamu alipoteza wakati wa Adamu na Eve. Maana hao hawakutii neno la Bwana. Mwili zao Shetani ama Ibilisi alija akawaambia fanyeni hivi, kuleni tunda hili, kwa sababu ya tamaa ya mwili, kwa sababu ya kutombia mwili ya kwamba hiki Mungu alinikataza, sifai niwe msharati, sifai niwe mwizi, sifai niwe mtenda dhambi, sifai ninyang'anye watu, sifai nikule kisio changu. Hawakuweza kukataa mambo ya Ibilisi. Lakini Yesu akaja akatufunza kukatana na mabaya yote ili miili zetu zifanyike kuwa nini? Hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakuomba mahali ulipo, jua ya kwamba hekalu ni nini? Hekalu ni wewe. Hekalu sio mahali unapoabudu. Hekalu si pale mahali unaenda kukutana, maana hiyo ni nyumba imejengwa na mtu, na mkono wa mtu. Hekalu ni wewe. Tembea ukifanya mema, tembea ukinena mema, tembea ukifanyia watu mazuri. Ndio maana tunasema Mungu Yesu Kristo ni mwema. Je, sisi hatuwezi kuwa wema? Hatuwezi fanyika kuwa hekalu la Mungu? Maana aliwaambia hekalu hili nitalijenga kwa siku tatu. Ni kumaanisha mumeniua, mutaniua, mutanipiga, mutanisumbua, mutanikoroga kwa sababu ya kusema mimi ni hekalu la Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo itafanya muniue, muue hekalu hili, nami nitalijenga. Maana Yesu ama Mungu mwenyewe atanifufua. Hicho ndicho kilifanya Wayahudi wafanye nini? Wamuue. Maana dunia imejaa uovu, dunia imejaa maovu. Haleluya. Dunia imejaa mabaya. Mwili hizi zinatudanganya, zinafanya tuzisifanye, ama mwili huu unatudanganya tusiufanye kuwa hekalu la Mungu. Lakini ndugu yangu, njaa inaweza kuwa iko, matokeo majaribu iko kwa wingi, lakini kumbuka kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Maana Mungu hataweza kuishi ndani yako ukiwa na uchafu wa mambo mabaya, ukiwa umejaa ubaya, ukiwa umejaa asi, ukiwa umejaa kutenda maneno mabaya, ukiwa hujui kuongelesha watu vizuri, ukiwa wewe ni mtusi, unatusana kila saa, ukiwa wewe unakoroga watu, umejaa hasira, ukiwa wewe hujui kuongea kwa wema, hujui kutenda mema, hujui kupea mtu ambaye amekufanyia kazi, hujui kumulipa, umekuwa mnyang'anyi, umekuwa mnyanyasi, umekuwa watu huwalipi na una pesa na mumeagree kitu, hauwafanyii mema. Wewe ni mwizi njia ingine, wewe ni msharati wa kimwili na kiroho, unaendana na mabaya yoyote, hautafanyika kuwa hekalu la Mungu. Ndio maana kwenda kanisa haitusaidii kwa kuwa hatubadiliki ndani yetu. Kwenda kanisani haitusaidii kwa kuwa tunafanya mambo mabaya, kwa kuwa hatusikii neno lake, hatutembei katika neno lake. So swali la pili lilikuwa linasema hivi, biashara hekaluni ni nini? Biashara hekaluni ni nini? Ama ni aje unaweza tambua kufanya biashara, watu wanayefanya biashara hekaluni aje? Ama we mwenyewe unaweza jitambua aje wewe umekuwa mfanya biashara katika hekalu la Bwana? Aha. Tutarudi katika mstari wa kwanza, John 14 mstari wa John 2, John 2 mstari wa 14. John 2 14. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Unajua biashara hapa duniani inakubalika mbele za Mungu, lakini maana watu lazima wale, watu lazima waishi, wakule. Miili zinahitaji chakula, miili zinahitaji kulala vizuri, miili zinahitaji kulishwa, miili zinahitaji, watoto wanahitaji kusomeshwa. Ni mambo mingi unahitaji ili ufanye biashara na biashara ikupe pesa. Lakini je, kwa nini haya mambo yote yameingia kanisani? Kwa nini tunataka kukaa kanisani? Yaani Sunday tumeenda Sunday katika ibada. Ndio maana Yesu, ndio maana Mungu akafanya kazi kwa siku ngapi? 9. Akapumzika kwa siku ya ngapi? Ya 7. Na kuuliza hivi, wewe kila siku kuanzia Monday hadi Sunday, siku ngapi ama masaa mangapi ama wakati mugani unakaa unasema mimi ni hekalu la Mungu, wacha ni moyo wangu ni utowe mambo ya biashara, ni utowe mambo ya dunia, ni utowe kwa mambo ya kujiuliza kwamba takula nini, ntala nini, watoto wangu watasoma aje, wanafunzi nitawapeleka shule gani? Yaani ni siku ngapi unatengeneza mwili wako ama moyo wako unautoa katika biashara, unaupeleka mbele za Mungu? Maana watu wamejaa kufanya mabaya, wamejaa asi, kwa sababu hawana muda mbele za Mungu, hawana muda wa kukumbuka mimi ndimi hekalu la Bwana. Hawana muda, wakifika kanisani yale wamefunzwa ni biashara. Unakuta kuna mahali hata Nairobi nilienda nikapata wana ibada ya biashara Sunday. Kwa kila mwisho wa mwezi ni ibada ya biashara. Yaani siku ya Mungu wameiweka kuwa biashara. Yaani hekalu wameifanya kuwa nini? Biashara. Unajua unapofika kanisani uanze kufunzwa mambo ya biashara, na kutoka Monday hadi Sunday, Saturday ulikuwa katika biashara, na Sunday basi siku unafaa ujiulize useme mimi ndimi hekalu la Mungu, na sahau mambo ya dunia ili nifikirie kuhusu Mungu, nifikirie yale yote nimetenda, niwe na nafasi ya kutubu, niwe na nafasi ya kujiuliza, je, niaje nitembee katika utakatifu. Hiyo siku imepinduka, imefanyika kuwa pia siku ya kufunzwa mambo ya biashara. Ndio maana watu wengine siku hizi hawataki kwenda kanisani. Maana hapa Kenya unapata Sunday ndiyo siku kwanza ya biashara. Sunday ndiyo barabara kumetandikwa manguo, mavitu, ndio siku ya kwenda kununua. Na Monday ni siku ya kwenda kazi, na Tuesday ni siku. Yani Mungu akamtengeneza mwanadamu ili amwabudu, ili amshukuru, ili afanyike kuwa kiumbe kinachomwabudu, kinachomsujudu, kinachofanya mema na kuyatenda mema. Lakini mwanadamu kwa sababu ya vitu vya dunia, vitu Mungu amemupa, amebeba navyo, hataki hata kuabudu Mungu, hataki kujikumbuka ya kwamba yeye ndiye hekalu. Kwa nini kanisani kumekuwa mambo ya biashara? Kwa nini tunahubiri mahubiri ya biashara pekee?
Kwa nini tunahubiri mambo ya dunia tunaacha Biblia kando? Maana unajua siku hizi hata watu hawataki kunena mistari zote za Biblia. Kuna zile wamechagua zao, zile wanataka, zile zinawapendeza. Wakifika hii tunasema John 2:14 ya kwamba wewe ndiye hekalu la Mungu na watu wasifanye biashara katika hekalu ya Bwana. Hapo hawataki kufunza, hawataki kusoma, kwa sababu biashara imekubalika, imependwa hapa duniani. Basi ni siku gapi we utafanyika kuwa hekalu la Mungu? Swali ya tatu ilikuwa inasema ya kwamba wafanyabiashara hekaluni ni nani? Wafanyabiashara hekaluni ni nani? Watu utajuaje we ni mfanyabiashara kanisani? Kwa sababu hauna muda mbele za Mungu. Hauna muda wa kujifunza kutenda mema. Hauna muda wa kukaa na Yesu Kristo utembee kama yeye. Hauna muda wa kwenda kanisani ufunzwe kutenda mema. Maana kwenda kanisani na unarudi, maana tunaenda kanisani ili tufunzwe, tuambiwe mabaya, tuachane nayo. Lakini kwa sababu kanisani umefika ni mahali wanakufunza biashara, unasema hakuna haja ya kwenda kanisani, maana hapa kanisani pia nafunzwa mambo ya dunia tu. Kuanzia Monday hadi Sunday ni biashara katika moyo wako. Mungu alikupea siku ya kufanya biashara yako. Mungu alikupea siku, maana yeye alifanya siku 6 kazi na akapumzika. Wewe je, hautaki kupumzika? Kupumzika inamaanisha kukaa na ukafikiria, ukakumbuka kwa nini nimeishi hapa duniani. Watu dunia imetusumbua, njaa imetusumbua, mambo ya dunia imetukoroga, hatutaki kushughulika na Yesu Kristo. Kama hii michezo inakuwa hapa France ya Olympic, wamefanya picha ya Yesu Kristo ile akikaa na mitume wakaichezea. Kumbuka Antikristo ashaingia katika duniani. Antikristo ni mtu hataki Kristo, maana Kristo alija kutufunza kutenda mema na kukaa mbele ya Mungu na kukaa na kujifunza kuwa hekalu la Bwana. Lakini watu wamebebwa na mambo ya dunia, hawataki kukaa mbele za Bwana, hawataki kufanyika hekalu. Itakuwaje sasa? Utapata, ndio maana Mungu ataangamiza dunia, njaa ikuwe kubwa, upate watu wamebebwa na maji, upate biashara zako umekimbilia hazisongi, maana mambo unakimbilia sio Mungu alikuumbia. Amekuumba ili uwe hekalu lake, uwe mtu mwema, uwe mtu wa kutii neno lake, lakini hauna muda na neno, haushughuliki na neno. Watu wengi mapasta wengi koani mumepiga Walawi katika kanisani, hamuwapei fungu la kumi lao kwa sababu miili zimewasumbua, mambo ya dunia. Mnasema watoto wangu watasoma aje nikimpa Mlawi kilicho chake? Yaani Antikristo ashaingia, watu hawataki kwenda kufanyika kuwa hekalu la Mungu, hawataki kwenda kukaa pamoja, wapumuzike, waachane na biashara zao. Hadi watu wengine wanafanya biashara katika kanisa, wanauza vitu. Unakuta pastor anaambia watu, tuma pesa hii nikuombee, tuma sadaka nikuombee. Kwa TV hiyo ukifungua ma TV hizo ndizo ibada tumejaza hapa Kenya. Tuma pesa nikuombee. Tuma, ukituma 500, ametuma abarikiwe. Mwenye hajatuma hata barikiwa. Kwa nini wewe ni pastor unataka kuombea wenye wametoa sadaka, wanatoa fungu la kumi? Ai, Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie.
Mungu ahurumie Kenya, Mungu asaidie Koani, Mungu atusaidie tufanyike kuwa hekalu. Maana tusipokubali kuwa hekalu, ndio huyu Yesu bado kiboko yake iko vile alitengeneza mkokoto wa kupiga na kumwaga kondoo, bado Yesu yupo, hakukufa, alifufuka. Saa hii yu hai, anaishi, kiboko yake iko. Hautafaulu ukitenda mambo yako biashara katika hekalu ya Mungu. Wacha tuende swali ya mwisho ambayo ni ya tano. Tufanyaje tusiwe wafanyabiashara katika hekaluni? Kabla tuende kujibu hii swali, nataka tumalizie kusoma hii mstari ya chini. John 2:16, tuanzie hapo. Tuanzie 17. John 2:17 inasema, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Sikia wivu ya Mungu. Ukiona watu wanafanya biashara kanisani, sikia wivu. Usikae nao hao wakora, hao wananyanyasa watu kanisani, hao wameweka biashara kanisani. Sikia wivu kama wanafunzi walivyokumbuka imeandikwa. Sikia wivu, wacha kukaa na watu wamefanya biashara katika hekalu la Bwana, ya kwamba nimejenga mashule pale, ya kwamba nimejenga nyumba. Nimeona wengine wamejenga hoteli kwa uwanja tu wa kanisa, eti watu wanunue vyakula pale. Hiyo itaingia hadi kanisani, itaingia. Umejenga business, umejenga biashara hapo tu kwa uwanja wa kanisa. Umejenga restaurant, kwa sababu mtu hata kuja mbele za Mungu akiwa anaomba, atakuja. Kuna wale watakuja kwa sababu wamekuja kukula na kununua vitu, nyili zao zitajaa kununua vitu. Kuna watu wengine wameweka chakula kanisani. Sio vibaya kulisha watu, sio vibaya kulisha watu chakula, lakini moyo wako umeweka chakula ili upate wafuasi wengi. Na kuna watu watakuja kwa sababu ya hicho chakula, hawakuji kuomba kwa sababu wameona chakula tu wamekuja. Mbona unaweka chakula kila siku, watu hawapiki kwao? Yaani umeonea watu huruma, unasema wana njaa, wacha wakule hapa kila Sunday. Basi kama ni hivyo, suwalishe kila siku. Kwa nini umeiweka Sunday pekee? Hiyo ni biashara, sio upendo. Umependa watu. Weka chakula, lakini usiiweke kila Sunday, maana watu wana vyakula kwao. Mungu amewapea chakula kwao. Weka vyakula, lakini usiiweke kila Sunday, maana we umetengeneza mioyo za watu kuja kuabudu Mungu kwa sababu ya tumbo zao. Ndio maana siku moja Yesu akawaambia, akaona kuna wenye wamemfuata kwa sababu ya mikati, kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya zile mikati walikula, akawacha. Njaa ikapiga watu pamoja na Yesu. Naye Yesu akauliza mitume, nanyi mnataka kuenda? Na Petro akamwambia Yesu, Baba yetu, twende wapi? Twende wapi? Kwa kuwa we ndiwe una maneno mazuri, una neno la uzima. Tutaenda wapi? Na wewe umezoweza watu kula kanisani. Umeweka, unajua Hizo mashule zimejengwa hapo kanisani, sio ya kwamba watu wanataka maskini wasome hapo, watoto wa yatima wasome hapo, watoto wasiye na mama asiye na mzee watoto wake wasaidike hapo, wageni wasiye na wako kwa nchi hii wapate kusoma hapo. Sio upendo wamependa watu, ni kwa sababu ya biashara ya pesa wanataka ili watu waje kanisani. Hii ni neno la Bwana. Na mimi nakufunza kutoa biashara kanisani, ufanye watu hekalu la Bwana. Ndio maana wivu, usikie wivu ikukule, ikuumize, utoke kanisa utoke katika makanisa hayo. Uachane na watu wanafanya biashara kanisani. Mstari wa 19 unasema, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 49, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Mwili wa Yesu ulifufuka wakati watu walikuwa wamemuua, akafufuka. Saa hii yu hai, bado anatumia watu. Wanafunzi waliyekaa naye wakakumbuka, kumbi hekalu alilolisema ni mwili, ni yeye mwenyewe. Hekalu ni wewe. Wacha kujihusisha na mambo mabaya. Achana na mambo mabaya. Kila siku ukumbuke wewe ndiwe hekalu la Yesu, hekalu la Mungu. Usijiingize kwa mambo ya dunia, hata Sunday, hata siku Sabato. Kuwa na nafasi ya kwenda mbele za Mungu. Wacha twende katika, tumalizie kabisa, twende Luke ama Luka 16, Luka 16 mstari ni wa 10. Ndio tujibu hili swali ambalo linasema, tufanyaje tusiwe wafanyabiashara katika hekalu la Mungu? Tufanyaje tusiwe wafanyabiashara katika hekalu la Mungu? Tufanyaje? Luke 16:10 inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamukuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamukuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hiyo ni maswali mawili. 13. Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa kuwa mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Wacha turudie hii mstari ya mwisho. Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na amdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Unajua, imeanza ikisema ya kwamba kama hamwezi kuwa waaminifu kwa lililo ndogo ama kwa kile sio chenu, je, mtakuwa waaminifu kwa mali yenu ama kwa vitu vyenu? Unajua, tumeitwa sisi katika kanisa la Bwana, ama tumeitwa, tumeokoka, tukaachana na mambo yaliyo mabaya ili tuje tuwe waaminifu kwa jambo kubwa ama ndogo. Kwa nini tumejihusisha na mambo mabaya kila wakati? Hatutaki kutenda haki, hatutaki kwenda jinsi neno la Bwana linasema. Ndio maana unapata watu wamekuwa wapenda pesa, wapenda dunia, wapenda mali, wapenda mashamba, wapenzi wa vitu vya dunia. Na unajua moyo ukiwa umejaa mambo ya dunia, ndugu yangu, hautaweza kuwa na uungu ndani yako. Ndio maana Yesu aliwaambia hamwezi mkatumikia Mungu na mali ya dunia. Sio ya kwamba ndani ya Yesu kuna umaskini. Sio ya kwamba ndani ya Yesu Kristo tutakuwa na njaa. Sio ya kwamba Yesu Kristo hana chakula ama hana nini. Ni kwa sababu anataka tuwe na mambo ya dunia, lakini tukumbuke sisi ni hekalu la Mungu. Tuwe na mambo ya dunia lakini tusibebe nayo, maana alimuumba Adamu na Eve, akawapa chochote, lakini akawaambia ila tunda musile. Ndani yako kuna mambo haufai, kuna mambo unajua umeambiwa usifanye, usiyatende. Je, kwa nini haukumbuki kukumbuka ya kwamba nisitende? Ndio maana Yesu akakuja akasema, kwa sababu kuwa wenye haki imeshindikana, kuwa wenye kuongozwa na sheria hamuwezi. Akaweka msamaha, akaweka kumwogopa yeye, kukumbuka kwamba unajua ukitembea ukikumbuka wewe ndiye hekalu la Mungu kila wakati, hata ukitenda mema ukitenda mabaya utakumbuka nimetenda mabaya, ukumbuke kutubu. Lakini utatubu aje moyo wako umejaa biashara, hauna muda, si utaangamizwa. Soma neno la Mungu vizuri. Kuwa mtu mwenye haki, tenda mema kwa lililo ndogo, lipa watu wale wamekufanyia kazi, walipe kwa wakati wao. Pesa ikiwa hakuna, waongeleshe. Utakuwa na madeni, lakini kumbuka kulipa. Na kama hauna, ambia mtu ambaye una deni lake, umwambie deni lako nitakupa, sijasahau. Maana Mungu anaangalia ndani ya moyo wako, atajua ya kwamba unajua ya kwamba una deni la mtu. Akikupa, kumbuka kulipa. Na wewe unakopesha mtu, ukiwa umekopa mtu labda hana uwezo wa kukulipa, wacha kumuona vibaya, wacha kuona yeye ni mwizi. Maana neno la Bwana linasema tukopeshe watu, tusitarajie ya kwamba watatulipa. Saa zingine tunawacha tu, tunawasamehe, tunasema wacha wakule tu. Hivyo ndivyo neno linatuambia. Wacha Mungu atusaidie, maana najua umejua wewe ndiyo hekalu la Bwana. Kama umejua wewe ndiyo hekalu la Bwana, yale yoyote ulifanya kwa sababu ya dunia, kumbuka kuwa na wakati wa kutubu.
Yale yote umefanyia wenzio, unatembea vibaya, hauonei watu huruma. Kumbuka kutubu. Kumbuka we ni hekalu, utubu tu. Na moyo wako usijae biashara kila wakati, usijae mambo ya dunia. Pumuzika, ufanye ibada mbele za Mungu na uende kanisani. Ukipata kanisa bado wanakufunza mambo ya biashara, basi sikia wivu kama vile wanafunzi walivyosikia wivu, wakasema, wakakumbuka imeandikwa, wivu ya nyumba ya Bwana itanila. Ukumbuke, ujiepushe na hao wakora, wamekuwa wafanya biashara. Maana Yesu akiweka mkokoti wa kuwachapa, atakuchapa na wao, atamwaga vitu zao na wewe utasumbulika kwa sababu hauna time ya kwenda mbele zake. Asante Yesu, wacha utuhurumie na utusaidie. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, oh, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Bwana, wacha utusaidie, utusaidie tutende mema, utufanye kuwa hekalu lako Bwana. Wacha mambo ya dunia yasitubebe Bwana. Wacha biashara zisitubebe, tuanze kuzifanyia kanisani. Wacha utusaidie Bwana, ukija ndani yetu uweze kuishi Bwana, kwa sababu unaishi katika nyumba ambayo Bwana imejengwa na mioyo zetu. Hauishi katika nyumba imejengwa na mikono ya mwanadamu. Bwana, tusaidie miili zetu, mioyo zetu zikawe hekalu lako katika jina lako Yesu Kristo. Maana hatuwezi tukatumikia ufalme wa mbinguni na ufalme wa dunia. Maana umetuweka ukiwa unajua tunahitaji kula, tunahitaji kulala vizuri na kilicho chote kizuri. Unajua tunahitaji kama vile ulivyosema. Wacha Bwana tukumbuke kwamba hekaluni Bwana linafaa liwe ndani yetu. Tukumbuke Bwana, tufananue siku za biashara na siku ya Sabato katika jina lako Yesu Kristo. Ni asante kwa neno lako, ni asante kwa kutufungua macho. Uinuliwe Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni mwema. Bariki kila mmoja amefika katika kanisa hili la WELLSONG Bwana. Mubariki na umpe maisha mapya, ili Bwana apate baraka zako, ili abarikiwe. Maana tumekataa kubarikiwa kwa sababu ya kutofuata neno lako. Bwana wa Kristo amekuwa watu hawana kitu kwa sababu ya kutofuata neno lako. Na kuomba Bwana ukaweze kutufungua macho. Asante Yesu, na ni katika jina lako Yesu Kristo kuu tumekuomba hata kushukuru. Amen.